Kwa mara nyingine, kinara wa ODM Raila Odinga amepinga uwezekano wa kuandaliwa kwa kura maamuzi pamoja na uchaguzi mkuu mwaka 2022. Kulingana na Odinga, naibu wa rais William Ruto ambaye alitoa pendekezo hilo anauoga, kwani anafaa kujitokeza kimasomaso, kuchukua msimamo thabiti na kumenyana wanaounga mkono BBI katika kura ya maamuzi. Wakati huo huo, mtazamaji, Ruto amekariri hatasitisha jitihada zake za kuhakikisha mnyonge amepata jukumu la kukaa katika meza ya majadiliano kuhusu ugavi wa rasilimali za nchi. Tupate mengi kutoka kwa ripoti wetu wa masuala ya siasa, Kennedy Mureithi.
Kwa siku ya tatu sasa, kinara wa ODM Raila Odinga amekita kambi katika kaunti ya Turkana akiwataka wakazi kuunga mkono mapendekezo ya BBI. Hapa Raila alikutana ana kwa ana na gavana wa kaunti hiyo Josphat Nanok, ambaye kabla ya kuvuka sakafu na kujiunga na kundi la naibu wa rais William Ruto alikuwa mwandani wake wa karibu.
Baadaye nikasuggest kwake kwenda kusimama kama gavana. Nikaanza kufanya campaign hapa Turkana. Kila mahali nimetembea na yeye mara mbili, lakini sasa akifika kipindi ya pili ananitoroka.
Japo hakuipinga moja kwa moja BBI, Nanok anashikilia kuwa kuna baadhi ya vipengele vinavyowaponza wakazi wa Turkana, huku akipendekeza ikarabatiwe zaidi kabla haijapitishwa.
This amendment goes through, the first thing that will happen to us, kutoka bilioni 10.5 pesa itateremka to bilioni 9.
Turkana kuna Nanok, ukiona ile kitabu ameandika itapata 9 billion zaidi. Sasa wanapata 11. Turkana itakwenda kupata sasa 20 billion kutoka ile 11 billion ambayo walikuwa wanapata.
Raila amekiri ni vigumu kuongeza baadhi ya mapendekezo kwenye BBI kwa sasa, kwani kipindi cha kukusanya maoni kilipita na kila mmoja alikuwa na fursa ya kufanya hivyo.
Put a choice in how we vote so that sisi ambayo tunakataa hiyo, we will say no. Ile ingine tunakubaliana, tutasema sawa.
Badala ya kusimama tu waseme no, wanadanganya Wakenya. It is not possible to have a multiple question referendum with an election.
Na nikisema namna hii, sauti yangu ni sauti ya Waturkana. Because tutachapa campaign. Zungumza tu, tutachapa campaign.
Kama unataka kupinga, kanga kando ile, tuonane na wewe ana kwa ana, ili Wakenya waamue.
Tuko hapa na Kimani Ngunjiri.
Malumbano hayo yanajiri wakati naibu wa rais William Ruto anaendeleza kampeni yake katika pwani ya nchi ambako aliwarai wakazi kuunga mkono azma yake ya mwaka wa 2022. Aidha, Ruto alisisitiza mchakato unaoendelea wa BBI ni sharti umhusishe Mkenya wa tabaka la chini.
We must remember always that it is God in heaven that can lift any person from anywhere and can make them anything in any place.
Mungu kama anakukumbuka katika taifa letu la Kenya, yule mtu anayedharauliwa kabisa, then amemtumia mtumishi wake naibu wa rais kukumbuka yule mtu wa chini kabisa ambaye watu wengine wanamuona ni takataka.
Tumepata mtu anataka kutushika mkono, atutoe pale chini, atupeleke katika ile nafasi nyingine, lakini kuna uoga, propaganda za uoga nyingi.
Ruto pia aliwataka wakazi wa Kilifi kushirikiana na viongozi wa mrengo wake kumuunga mkono katika azimio lake la kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
2022 William Ruto akipata vitu vyetu vingi ambavyo
Kennedy Mureithi, NTV.